Tusikize ground. Sasa hapa Kiambu munasemaje? Ati munasemaje? Ngoja kidogo. Mimi nasema nikiwa hapa nyumbani, mimi ni mwanafunzi wa political science. Mimi nimeketi Wamunyoro, nimepanga siasa ya Kenya na nimekuja kuona ya kwamba ndio Kasongo aende nyumbani, lazima tukusanye kura yote ya Kiambu 1.7 million ya kupeleka Kasongo nyumbani. Tumekubaliana? Tumekubaliana?
Niambie huyo mtu anaitwa Murkomen. Niliona anajibizana na kiongozi yetu. Kiongozi yetu anaitwa Rigathi Gachagua. Mimi nataka nikwambie wewe Murkomen. Wewe. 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 Utafute mtu wa rika yako ujibizane na yeye. Wewe Murkomen. Kama unataka kutisha mtu Kenya hii, ukifika nyumbani wewe utisha bibi yako. Ni kweli au si kweli? Niliambia huyu Murkomen. Ngoja vuvuzela. Niliambia huyu Murkomen. Kwa sababu umeoa mtu anaitwa Wanjiru bibi yako. Ukienda nyumbani mwambie akutafsirie. Mimi nakwambia leo nikiwa Kiambu. Na ngomerie tak olioga tumokere njoke ngububu na nguburaci ũthiũ tuĩke bataraitha. Kiambu oye! Kiambu oye! Jambo la mwisho, jambo la mwisho, mimi nataka niwaambie, ati nirudie, ngoja. Jambo la mwisho, mimi nataka niwaeleze watu ya Kiambu. Ndĩrenda ndĩmũrie andũ aitũ a Kiambu, na ndĩmũthũire mũno andũ aitũ a Kiambu. Mũthuri ũyũ wetagwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩatindĩkĩte kana ndatindĩkĩte? Nĩarageria kana ndarageria? Nĩakinyĩte gũtuĩka mũthamaki wa bũrũri wa Kenya? Nĩakinyĩte gũtuĩka mũthamaki witũ? Wacha nione watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Na ndio maana mimi nasema sisi kama chama yetu ya DCP, kazi yetu ni kuuza chama yetu. Wewe kama uko na chama yako, kuja uza chama yako. Niguo kana tiguo? Hapa Kiambu mtachukua gavana wa chama gani? Hapana, mimi sijasikia. Hapa Kiambu gavana ni wa chama gani? Seneta ni wa chama gani? Woman ni wa chama gani? MP ni wa chama gani? MCA wa chama gani? Kwa hiyo sisi kama chama tumesema hiyo watu yote walikuwa wanasumbua sisi ambao waliuza roho. Mimi nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Weka mkono juu ndio waone. Harambee! Harambee! Kasongo, Ichung'wah, Mashua, Wamurang'a, Kawanjiku, King'ara. Nani amebaki? Nani amebaki? Ati nani? Kagombe. Nani amebaki? Nani? Kururia. Nani amebaki? Nani? Koimburi. Nani amebaki? Nani? Nani? Oh, Soprano.
Wacha nimalize na kusema hivi na niongee Kiswahili. Wewe kamera, angalia hapa wewe. Unaangalia wapi? Lazima tunaongelesha wale watu ambao tuko nao United Opposition, sababu kuna wale wameanza kuleta mchezo ndani ya kazi, si ndio hiyo? Si mumeona? Leo tunauliza Riggy G, na Riggy G anasikiza sisi kama maaskari wake, kama masoja wake. Leo hata tunatoa amri kwa Riggy G mwenyewe, tunaambia Riggy G, next time ukiongea na watu about coalition, about presidency, you should only talk with party leaders only, si ndio? Wewe kama ni pale chama ya Jubilee, Your Excellency Rigathi Gachagua, ukitaka kuongea na mtu, ongea na Uhuru Kenyatta, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Wiper.
Ongea na Kalonzo Musyoka, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha DAP-K, ongea na Wamalwa, huyo ndio party leader. Kama ni chama cha Martha Karua PLP, yeye ndio party leader, ongea na yeye. Hawa wengine tunawaachia viwango vyao. Katika chama chetu tuko na deputy party leader anaitwa Cleophas Malala. Huyo Cleophas Malala, sasa wewe tumekuachia ma deputy party leaders, ongea na Kindiki. Wewe Cleophas, wewe tumekuachia ligi yako ni Kindiki. Wewe Cleophas Malala, tumekuachia ligi yako, ongea na Matiang'i. Huyo.
Mliona juzi Riggy G anajua siri zote za serikali. Kabla Kasongo aongee, Riggy G ameshatambua. Jana amesema pale kwamba kuna polisi wawili ambao waliua yule daktari wakampiga risasi, na hao polisi ni wa pale Kikuyu Police Station. Mkubwa wa DCI ametoa hizo majina za wale polisi ambao waliua wale watu pale Kikuyu, na hao polisi ni kabila ya Murkomen. Sasa DCI anasema ati huyu Riggy G ndio anajuana na wale wakina Chebet na wakina Kipchirchir ambao waliua watu. Tunataka tutunze huyu Riggy G. Nataka nikisema Riggy G mnasema shika ground. Riggy G! Riggy G! Mimi nimeona tumetembea Kenya nzima, yule mtu anaweza toa William Ruto kwa kiti ni huyu Rigathi. Na mimi kwa niaba ya jamii yangu, jamii ya kutoka kule Western Region, mimi naenda kukaa chini na ndugu yangu Edwin Sifuna akuje ashikane na Riggy G, tutoe huyu jamaa hapa. Nilete Sifuna nisimlete? Nataka nikisema Edwin mnasema Sifuna. Edwin. Nikisema Riggy G mnasema Sifuna. Riggy G! Riggy G! Hao majamaa wawili wakishikana, si tumemaliza game? So kwa niaba ya jamii ya Waluhya, ningependa kusema kwamba hii serikali ya huyu jamaa tumepeleka nyumbani. Huyu jamaa anaitwa John Methu. Yeye ameshika William Ruto masikio, amemruta masikio yote mbili. Huyu jamaa anaitwa Karungo, ameshika William Ruto mikono mbili, amevuruta pale kando. Huyu Riggy G ameshika William Ruto miguu yote amepanua kabisa. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende, nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Nataka nikisema William Ruto mnasema finya. William Ruto! William Ruto! Kasongo! Kasongo! Harambee!
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.